Habari ya mchana mtazamaji wa TBC1, karibu katika Dira ya Mchana ambapo utapata habari za kitaifa, habari za mataifa mbalimbali na tutahitimisha na habari za michezo na burudani. Mimi ni Bakari Msuya, karibu. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Brigadia Jenerali Yohana Ochola Mabongo kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la Posta Tanzania TPC. Brigadia Jenerali Mabongo ni mkuu wa kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Uteuzi huo umeanza tarehe 24 mwezi Februari mwaka huu. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amewataka wananchi wa mkoa wa Njombe kuienzi miradi ya kimkakati inayotekelezwa mkoani humo ili kuthamini kazi zinazofanywa na serikali. Tupate taarifa zaidi.
Spika Dr. Tulia Ackson ameyasema hayo mjini Makambako mkoani Njombe aliposimama kupokea mapokezi ya pongezi kwa kuteuliwa kwake kwa kishindo kwa 100% kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe na wananchi wake.
Moja ni huu mradi ambao waziri mkuu atakuja hapa kuzindua wa bilioni zaidi ya 15, mradi wa kiwanda cha dawa. Sasa jamani, sisi Njombe peke yetu tu kiwanda namna hiyo, na huko kwingine nako vipo, lakini hapa hatutaki kusema ya huko, sisi tuko Njombe jamani. Lakini ninyi wananchi wa Njombe ni mashahidi. Huu mfano wangu wa mwisho, sisi wazazi tulikuwa tunachangishwa fedha ili watoto wetu mwezi wa kwanza waingie madarasani. Safari hii madarasa yamejengwa yakiwa na madawati. Hebu piga makelele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu.
Naye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Dr. Pindi Chana amesema wakazi wa mkoa wa Njombe wana kila sababu ya kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyowezesha miradi ya maendeleo, akiungwa mkono na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe, Jasel Mwamwala.
Pelekea salamu nyingi kwa rais wetu mpendwa, mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Rais Samia oye! Kwa kweli tunamshukuru sana kupitia yeye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu, kuridhia kwamba mheshimiwa spika wetu awe Tulia Ackson.
Akina mama kutoka Njombe kwamba Njombe, Mbeya, Ruvuma, Songwe, kwamba ninyi mnaweza kufanya kazi na kuliongoza taifa hili.
Nao baadhi ya wakazi wa mji wa Makambako waliojitokeza kumpokea Spika Dr. Tulia Ackson wameeleza matarajio yao.
Kweli ametuletea heshima kubwa kwa nyanda za juu kusini. Kwanza tunampenda na tunamhitaji akatufanyie kazi kule kwenye uspika bungeni kwa kututolea matatizo ya sisi wana Njombe, hususan asitusahau sisi vijana. Vijana kwa kweli tumetaabika, tuna shida na ajira, na ajira zenyewe inatakiwa tujiunge vikundi ili tuweze kupata nafasi ya kushughulika na Makambako yetu.
Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotoka Njombe na nyanda za juu kusini wakijenga hoja zao ni rahisi kuwasikiliza.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Naam, shukran sana Tatu Abdallah kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, sasa nikupeleke kule Umoja wa Falme za Kiarabu pale katika mji wa Dubai ambapo unaungana moja kwa moja na Ana Mwasoke. Habari wakati huu Ana, karibu sana.
Naam, asante sana Bakari Msuya kutoka studio zetu zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Mchana na Dira ya Mchana leo ni hapa Dubai. Yako mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea na Tanzania kama unavyofahamu, jana ilikuwa ni siku yake maalumu ya Tanzania katika maonesho makubwa kabisa ya Expo 2020 Dubai. Sambamba na hayo, kuna shughuli nyingi ambazo huwa zinaendelea zikiwa zinaambatana na maonesho hayo na ushiriki wa Tanzania. Sasa leo hii kongamano la biashara linalohusisha wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali linafanyika ikiwa ni miongoni mwa hizo shughuli muhimu. Kuzungumzia hayo nipo pamoja na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Bi Latifa Hamisi, ili aweze kukufahamisha kwanza kuhusu kongamano hili kwa ujumla, kisha tutaendelea kufahamu mengi zaidi ambayo yatafanyika sasa katika shughuli hii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hili kongamano la leo la biashara ni miongoni mwa maandalizi ya ushiriki wetu katika Expo 2020 Dubai katika kuhakikisha tunapata fursa ambazo tumekuja nazo. Tumezionyesha na tumekuwa tukizitolea maelezo na Kuwatangazia ulimwengu kwamba tuna fursa gani. Kwa hiyo hili kongamano leo linahitimisha zile fursa ambazo tunazo. Na furahi kuambia Watanzania kuwa tuna jumla ya mikataba 31 leo hapa itasainiwa na makampuni mbalimbali, na mikataba hiyo inajumuisha sekta mbalimbali ambayo sisi tumekuwa tukizitangaza. Hatimaye leo hapa kutatokea tukio hilo la kusainiwa mikataba, lakini pia kuna wafanyabiashara wa makampuni mbalimbali kutoka duniani, kutoka hapa Dubai, kutoka Ujerumani, kutoka Brussels, ziko hapa zimehudhuria mkutano hii na wapo tayari katika kupata fursa ambazo baada ya hapa kuna fursa nyingine zaidi baada ya mkutano huu zitatokea. Kwa hiyo nafarijika kusema kwamba tuna fursa nyingi tumeibua, na ushiriki wetu wa Expo 2020 Dubai umekuwa una mafanikio makubwa sana sana sana, kwa sababu kwa mfano wa leo tu tuna mikataba 31 ambayo tunatarajia kuja kuisign hapa ya sekta mbalimbali.
Uwekezaji, uwekezaji, uwekezaji ndio jambo kubwa ambalo limewaleta hapa Dubai. Mbali na mikataba 31 uliotaja ambayo ndio shughuli itakayofanyika hapa, kuna yapi mengine makubwa yatakayofanyika na mnataraji nini kutoka kusanyiko kubwa la wafanyabiashara kutoka katika maeneo mbalimbali?
Sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, matarajio yetu leo hapa tumeandaa mikutano ya B2B. Tumefanya mikutano ya B2B watu waweze kujua fursa zilizopo baina yao na baina ya nchi yetu. Kwa hiyo tumewaweka hapa waonane, wakutane, watangaziane fursa ambazo zinapatikana Tanzania na wao wanaweza kufanya nini Tanzania, wapate taarifa zao hapa hapa. Kwa sababu katika mkutano huu kuna ma CEO, wakurugenzi wakuu wa taasisi mbalimbali, pia wamealikwa mawaziri na makatibu wakuu baadhi ya wizara. Wamekuja hapa kuongea na wafanyabiashara moja kwa moja katika kuhakikisha leo leo wanawapatia taarifa muhimu za sekta zao.
Asante sana Bi Latifa kwa kushiriki nasi katika matangazo yetu ya Dira ya Mchana.
Asante sana TBC, nawashukuru sana.
Asante na mtazamaji wa TBC1, Bi Latifa amekuambia kuhusu kile ambacho kitaendelea hapa. Ni kongamano kubwa kabisa la wafanyabiashara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu, na kama alivyokufahamisha mikataba 31 inatarajiwa kutiwa saini hii leo, na kundi kubwa unaliona nyuma yangu ndio wafanyabiashara kutoka katika mataifa mbalimbali. Ni miongoni mwa mambo muhimu yanayoambatana na Expo 2020 Dubai na ushiriki wa Tanzania hapa. Na lugha kubwa inayozungumzwa hapa ni uwekezaji, na uwekezaji huo ni kutoka katika maeneo mbalimbali. Kama tulivyokujuza hapa, walikuja wataalamu kutoka katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, ikiwemo masuala ya utalii, lakini yapo masuala ya nishati na mengi yamekuwa yakiendelea. Na asubuhi na mapema pia kulikuwa kuna kongamano kubwa la masuala ya nishati ambalo ni la Tanzania na lilihusisha waziri wa nishati na wataalamu wengine katika sekta hiyo. Kwa hizo shughuli zote zilikuwa zinaambatana na Expo 2020 Dubai na ushiriki wa Tanzania katika shughuli hiyo. Na tutakuwa mbashara muda si mrefu kutoka sasa. Kwa saa za hapa Dubai ni saa 8 za mchana ndio shughuli itaanza rasmi. Bila shaka kwa saa za hapa itakuwa ni saa 8. Kwa hiyo mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa Dira ya Mchana, kaa tayari kwa ajili ya sisi wote kukupasha hapo. Timu ya TBC imekita kambi kwa ajili ya shughuli hiyo muhimu kabisa. Mimi ni Ana Mwasioke, kwa niaba ya wenzangu nirejeshe kijiti kwa Bakari Msuya kuendelea na Dira ya Mchana. Asante kwa kututazama.
Naam, shukran sana Ana Mwasoke kutoka hapo Dubai. Dubai ni mji mmoja mji mkubwa ambao upo katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Na nikukumbushe tu kwamba mtazamaji, kwa mara ya kwanza mji huu umefanya maonyesho hayo makubwa duniani tangu kuanzishwa kwa maonyesho haya mwaka 1851. Tugeukie taarifa nyingine. Mahakimu na mawakili wametakiwa kujiepusha na vitendo vya ukosefu wa maadili na kujiepusha na rushwa ili kuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar Hamisi Ramadhani Abdallah ametoa wito huo wakati akifunga mafunzo ya wiki mbili kwa mahakimu na mawakili wa mahakama za mwanzo, wilaya pamoja na mkoa, ambapo amesema suala la maadili kwa watumishi wa umma ni jambo la muhimu ili kuhakikisha haki inapatikana kwa wananchi wote.
Mei, baada ya mafunzo ambayo yamepatikana hapa kutoka kwa maadili, watu wa rushwa na walimu wetu wote hawa, bado muende tusikie kwamba tatizo la rushwa lipo mahakamani. Kwa hiyo natoa wito kwenu kuyatumia vizuri mafunzo ambayo mmeyapata yote, ikiwemo haya ya maadili. Mjiepushe na vitendo vya rushwa, Mujiepushe na vitendo vya kujifanya waungu watu.
Asi Salum ni hakimu kutoka Mahakama Kuu ya Zanzibar. Yeye ameahidi kutumia vyema mafunzo aliyopata katika utekelezaji wa majukumu yao.
Tumia mafunzo haya katika kuendesha kazi zetu za kila siku, na lengo kubwa ni kutenda haki kwa raia. Kwa hiyo na kweli mafunzo haya yamelenga kweli katika kutenda haki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunahakikisha kwamba tutaenda kufanya vizuri katika kazi zetu.
Naam, tukiweka pembeni masuala hayo ya sheria, tugeukie masuala ya miundombinu ambapo serikali imetarajia kujenga barabara ya kutoka Nzera kuelekea Nkome ya kiwango cha lami iliyopo halmashauri ya wilaya ya Geita na barabara ya kutoka Katoro iliyopo mamlaka ya mji mdogo wa Katoro kuelekea Ushirombo iliyopo halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema hayo wilayani Chato wakati akikagua barabara ya Nyamilembe inayokarabatiwa na wakala wa barabara nchini TANROADS, na amesema serikali ipo katika majadiliano na kampuni ya Barrick kuhusu ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami inayotoka Geita kupitia Bukoli hadi Kahama. Nazareth Ndekia ana taarifa hiyo.
Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi akikagua ukarabati wa barabara ya Nyamilembe, ambapo akatoa taarifa ya uboreshaji wa barabara hiyo na ujenzi wa barabara zingine.
Kutoka Nzera kwenda Nkome, barabara ambayo muda si mrefu itatangazwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia tuna barabara nyingine ya kutoka Katoro kwenda Ushirombo, barabara ambayo itafadhiliwa na wenzetu wa World Bank, mradi unaoitwa RISE. Kwa hiyo hizo ni kati ya kazi muhimu ambazo tunategemea tutakuja kuzifanya kwa muda si mrefu.
Na hapa akazungumzia barabara ya kutoka Geita kupitia Bukoli hadi Kahama,
barabara ambayo wenzetu wa Barrick walikuwa wameonyesha nia ya kutaka kuijenga kwa kiwango cha lami, na mazungumzo bado yanaendelea kati ya serikali na wenzetu wa Barrick, tuone tutafanyaje ili kama tutaona pengine inachukua muda, basi serikali inaweza ikachukua nafasi ya kuijenga barabara hiyo ambayo tunajua pia ni muhimu sana kwa wananchi wa Geita na hasa kwa uchumi wa Geita.
Baadhi ya wananchi wanaotumia barabara ya Nyamilembe wamesema uboreshaji wa barabara hiyo imewapa unafuu wa maisha.
Nauli ya kwenda kule ilikuwa ni kubwa kidogo, sasa hivi imepungua kwa upande wa bodaboda. Na hii barabara kwa upande wa huku tunaona sio mbaya sana, umetuboreshea, sasa hivi tunateleza tu.
Kabla barabara haijaboreshwa watapata changamoto moja, kwenda hospitali, kwenda kufuata vizaa kule hospitali au kufuata vizaa Mwanza, ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.
Naam, na sasa tuende mpaka pale makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo waziri wa Katiba na Sheria George Simbachawene ametaka jamii kuacha tabia ya kutafuta wasimamizi wa mali, kwani serikali ipo kwa ajili ya jukumu la kusimamia na kulinda mali ambazo hazina msimamizi. Simbachawene amesema hayo jijini Dodoma wakati wa hafla ya kupokea ripoti ya bodi ya ushauri ya wakala wa usajili, ufilisi na udhamini katika ofisi ya kabidhi wasii mkuu RITA iliyomaliza muda wake.
Unakuta mnalazimisha kutafuta mtu wa kusimamia mali za watoto ambao wazazi wao pengine wote wamekufa. Kwa nini mlazimishe wakati iko serikali ambayo imewajibika kushika jukumu hilo? Na wakati huu hawa akina baba mdogo, akina mama mdogo, akina shangazi si waaminifu. Hawa watoto wadogo wakija kufikia kwenye utu uzima wanakuta hizi mali zilikwisha potea. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuiambia jamii ya Watanzania kwamba wasihangaike kutafuta mtu wa kuwatizamia mali. Yuko hapa kabidhi wasii mkuu ambaye yeye kazi yake ni kutizama mali za wale ambao hawana uwezo na uelewa, bado ni wadogo, badala ya kuwaamini ndugu ambao mwisho wa siku hao ndugu wenyewe ni binadamu, wanapata kishawishi na wao kuja kuwadhulumu watoto.
Kwa upande wake, mjumbe wa bodi ya RITA Dr. Sostenes Materu ameweka wazi changamoto zinazokabili taasisi hiyo ikiwemo swala la upungufu wa watumishi.
Mahitaji ya watumishi ipo katika ofisi za wilaya ambapo ni wilaya 64 tu kati ya wilaya 139 zina watumishi wa RITA. Jitihada mbalimbali za utoaji elimu na wasia kwa jamii zimefanyika, lakini bado kuna dhana hasi ya wananchi kuhusu kuandika wasia kuwa ni uchuro na kujitabiria kifo, hivyo wananchi wengi Kutojitokeza kuandika wasia. Changamoto nyingine ni mirathi kuchukua muda mrefu kufungwa kutokana na wanufaika kuendeleza migogoro hata baada ya uteuzi wa kabidhi wasii mkuu.
Naam, tukiachana taarifa hiyo kutoka huko Dodoma, tuende mpaka pale kusini mwa Tanzania mkoani Lindi ambapo chama cha walimu Tanzania kimeipongeza serikali kwa kuajiri idadi kubwa ya walimu ambayo imesaidia kupunguza pengo la upungufu wa walimu uliosababishwa na ongezeko la wanafunzi baada ya wazazi kuhamasika na mpango wa elimu bila malipo. Asheri Chelewa na taarifa hiyo.
Akizungumza na viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Lindi, katibu mkuu wa chama hicho taifa Deus Seif amesema kabla ya ajira hizo walimu walilazimika kubeba mzigo mkubwa kutokana na idadi ya wanafunzi iliyoongezeka maradufu, huku idadi ya walimu ikiendelea kupungua siku hadi siku kutokana na baadhi yao kustaafu, kuugua na wengine kufariki dunia.
2020 mpaka sasa hivi nafikiri walimu ajira inaweza kufika walimu 20,000, waliajiriwa 13,000, wakaja 6,000, juzi 7,000. Tuiambia serikali, unajua sio tudai madaraja peke yake, lakini nyie kuwa wachache naye ni changamoto.
Amestushwa kusikia ati hadi sasa mkoa wa Lindi bado hauwasafirishi walimu wanaostaafu.
Kama mnakumbuka, tulikuwa tunatoa tuzo Dodoma, nilimweleza waziri wa TAMISEMI, nilimwambia shida mojawapo ni walimu wetu wakistaafu hawarudishwi nyumbani. Akaagiza pale pale dawati kwa ajili ya wastaafu na limesha liko pale. Kazi yao ni kushughulikia walimu wote ambao wamestaafu watakarudi nyumbani.
Hayo. Lakini ziko wilaya ambazo zimeshaanza ujenzi, tunaendelea kukamilisha. Hayo niseme tumevipokea na tutaendelea kutoa fedha kadri ambavyo tunapata hiyo fursa.
Risala ya mkoa imesomwa na katibu wa CWT mkoa wa Lindi, Hashim Mohamed.
Halmashauri karibu zote zina changamoto ya fedha za kuwarudisha walimu wastaafu makwao, hasa pale utumishi wao unapokwisha. Kwa wilaya zote sita na wanapata 64 kwa mkoa mzima.
Naye mwenyekiti wa CWT mkoa wa Lindi Halima Liveta anajivunia uhusiano mzuri baina ya chama chake na taasisi zingine mkoani humu.
Nikuhakikishie Katibu Mkuu, sisi tuko vizuri na serikali, tuko vizuri na chama tawala, tunafanya kazi kwa kushirikiana mno, tuko nao vizuri, hatuna shida, tunashirikiana nao sana.
Katibu mkuu CWT Taifa na mweka hazina wamefika mkoani Lindi kwa mwaliko wa mkoa kuhudhuria sherehe za utoaji tuzo kwa shule, walimu na wanafunzi waliofanya vizuri katika taaluma. Asheri Chilewa, TBC, Lindi.
Kule mkoani Arusha, serikali imedhamiria kuboresha miundombinu ya uwanja wa ndege wa mkoa huo ikiwemo kuwekea taa ili uweze kufanya kazi saa 24 na kuwezesha watalii wanaotumia uwanja huo kupata huduma bora, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 12 zimeshaanza kutekeleza mpango huo. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Dr. Ali Possi akizungumzia mpango huo wakati akikagua baadhi ya maeneo ya mradi, amesema awamu ya kwanza inapaswa kukamilika mapema mwezi Novemba mwaka huu, tayari kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ya uboreshaji huo. Sechela Kongola na taarifa zaidi.
Uwanja wa ndege wa Arusha ambao unatajwa kuwa miongoni mwa viwanja vinavyoingiza wageni wengi wanaokuja kutalii katika vivutio mbalimbali nchini. Hatua hiyo imeifanya serikali kutumia zaidi ya shilingi bilioni 12.5 kufanya uboreshaji ambao utaongeza hadhi ya uwanja huo.
Ukianza na barabara ya kuruka ndege ilikuwa na mita 1640 imefika mita 1860. Kwa hiyo miradi yote hiyo pamoja na jengo la kisasa ambalo linajengwa hapa, lakini pia na huu mradi wa resurfacing ya hii apron ya sasa hivi ya maegesho ilikuwa imechoka sana. Kwa hiyo nayo imekarabatiwa kwa kiwango cha lami. Tunategemea itaongeza ndege, itaongeza mapato ya mamlaka na nchi kwa ujumla.
Hii ukarabati ambao unaendelea mpaka ifikapo mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 itakuwa imekamilika. Lakini hata hivyo serikali bado ina mpango mwingine kuhakikisha viwanja vingine ambavyo viko mikoani navyo vinazidi kuboreshwa.
Uboreshaji huo umetajwa kuanza kuzaa matunda ya kuongeza watalii wanaotumia uwanja huo.
Mpaka sasa hivi tunaanza kupokea abiria 600 mpaka 700. Kwa hiyo tunategemea matarajio yatakayoenda, kwa sababu tutakuwa na jengo linahudumia abiria 355 ambayo ni mara mbili. Kwa hiyo tunategemea abiria watoke 1200 kwa siku mpaka abiria 2000.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Dr. Ali Possi amefika kukagua mradi huo na kubainisha dhamira ya serikali.
Uwanja huu kama nilivyosema unahudumia watu mbalimbali hususan watalii kutoka nje.
Na sekta ya utalii nchini ni ya kimataifa, ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe standard zinakuwa za hali ya juu ili tuweze kukabiliana na ushindani wote unaokuwepo. Na sisi kikubwa kusisitiza, lazima tuhakikishe mradi unaisha kwa wakati.
Suala la kuweka taa uwanja huo likatajwa kuwa sehemu ya mpango wa serikali.
Kwa hiyo awamu ya pili sasa baada ya kukamilika ndio iko katika mpango wa TAA kuhakikisha uwanja huu utakuwa na taa ili uweze kuhudumia watalii na wateja wengine siku za mbeleni kwa mida ya usiku au ikiwezekana masaa 24.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Naam, na sasa tujiunge na Nyambona Masamba kwa ajili ya habari za mataifa mbalimbali.
Habari za mataifa mbalimbali mchana wa leo zinajikita katika bara la Ulaya na moja kwa moja tunaelekea nchini Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku mgumu sana nchini mwake, kwani majeshi ya Russia yamefanya mashambulio makubwa katika mji wa Kharkiv. Zelensky ameyashutumu majeshi ya Russia kwa kushambulia raia hasa kwenye makazi yao, na amesema hadi sasa watu waliothibitika kufa nchini Ukraine ni watu 240 ambao ni askari na raia ni 64. Mashambulio makubwa zaidi yamefanyika katika mabomba ya kusafirishia gesi na vinu vyake, ambapo hadi sasa kuna kinu kimoja katika mji wa Kharkiv bado kinawaka moto baada ya vikosi vya zimamoto nchini humo kushindwa kuzima moto huo. Mji wa Kharkiv uko kilomita 40 kutoka nchini Russia. Zelensky ameendelea kuwasihi watu wanaotaka kulisaidia taifa hilo kujitokeza kwa njia mbalimbali kutoa misaada. Tunavuka mpaka na kuingia nchi jirani, nchi ya Russia ambayo ni nchi rasimu. Tunavuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Russia ambayo ni nchi hasimu na Ukraine. Rais Vladimir Putin wa Russia ameyapongeza majeshi ya nchi hiyo pamoja na wananchi wa nchi hiyo kwa kazi nzuri waliofanya katika mapambano na nchi hasimu ya Ukraine. Putin amesema nchi yake ina shule bora ya kijeshi na matokeo ya shule hiyo yameonekana wakati wa vita kati ya nchi hiyo na nchi jirani ya Ukraine vinavyoendelea, kwani amesema shule hiyo pia imekuwa ni nyenzo ya kuwafundishia wananchi uzalendo. Putin amevishukuru vikosi maalum vya nchi hiyo vilivyoko Ukraine na kusema kazi inayofanywa na jeshi la Russia imekuwa funzo kwa vijana jinsi ya kulinda ardhi na taifa lao. Mapambano kati ya majeshi ya Ukraine na Russia yamekuwa yakiendelea nchini Ukraine na hivi sasa majeshi ya Russia yanaendelea na mapambano katika mji wa Kharkiv ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Wakati huo huo, mjini Moscow kumekuwa na maandamano makubwa ya kupinga hatua ya nchi hiyo kujiingiza katika vita nchini Ukraine. Zaidi ya watu 1,000 wamekamatwa leo peke yake kwa kuhusika na maandamano ya kupinga vita vya Ukraine, maandamano ambayo serikali ya nchi hiyo inasema ni haramu. Watu hao waliokamatwa leo wanafanya idadi ya watu waliokamatwa nchini Russia kufikia 3,000 na wamesema kwamba wataendelea na maandamano yao ya kupinga serikali na kupinga vita nchini Ukraine, kwani wananchi wa Ukraine ni ndugu zao licha ya serikali ya nchi hiyo kuendelea kuwakamata. Turejee tena nchini Ukraine ambako nchi hiyo imeendelea kupambana ana kwa ana na askari wa Russia katika mji mkuu wa nchi hiyo Kiev. Mitaa ya mji wa Kiev imekuwa ni uwanja wa mapambano kati ya askari wa majeshi ya nchi hizo mbili. Hali si shwari katika mji wa Kiev, kwani majeshi ya Russia yamekuwa yakiendelea na mashambulio katika makazi ya watu, huku pia yakiwalenga raia. Habari zinasema watu wawili wamekufa na wengine 6 kujeruhiwa baada ya majeshi ya Russia kushambulia jengo moja ambalo ni makazi ya watu kwenye mji wa Kiev. Shughuli nyingi za kibiashara zimelazimika kufungwa mjini Kiev, yakiwemo maduka makubwa na migahawa ambayo watu walikuwa wakiitegemea kwa ajili ya kujitafutia mahitaji muhimu hasa ya chakula. Serikali ya Russia ilishambulia nchi ya Ukraine siku 4 zilizopita na imekuwa ikiendelea na mashambulio ambayo yameendelea kuleta madhara na kuharibu miundombinu, huku maisha ya watu pia yakiendelea kukatizwa kutokana na vita hivyo. Katika baadhi ya mataifa, mada ya Ukraine bado iko kwenye vichwa vya watu. Huko Taipei leo Jumapili, waumini wa dini ya Kikristo wameonekana katika makanisa wakiendelea na ibada na swala ya kuwaombea ndugu zao wa Ukraine na kuomba kwamba vita iishe nchini humo, hatimaye nchi ya Ukraine nayo iweze kuwa shwari.
Hali ni hivyo hivyo katika mji wa Seoul nchini Korea Kusini, ambako waumini wa dini mbalimbali hasa Wakristo wameonekana katika makanisa leo Jumapili wakiendelea na ibada na dua kuomba vita isimame nchini Ukraine na hatimaye hali iweze kuwa shwari.
Tamati ya Dira ya Mchana kwa siku ya leo. Mimi ni Bakari Msuya, kwa heri kwa sasa.
Unapitia changamoto kustream au kudownload ukipendacho? Suluhisho la uhakika ni Airtel Super 4G. Hamia Airtel leo ufurahie internet yenye kasi juu ya kasi. Pata laini yako ya Airtel leo.
Unaangalia TBC1, ukweli na uhakika.
Hiki ni kipindi maalum kutoka makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Kurasini, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji mpendwa, na nikualike sana katika kipindi hiki maalum ambacho kinakuletea mahojiano maalum kabisa ambayo yanalenga kuangazia safari ya maisha na utume wa Mhashamu Baba Askofu Severin Niwemugizi wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wake. Tunahitaji kufahamu mengi kumuhusu yeye na kuhusu safari yake ya maisha ya utume, lakini vile vile na maisha yake ya kawaida. Basi nitumie fursa hii kukualika sana uweze kuwa nami mtangazaji na mtayarishaji wako Pascal Mwanache mpaka mwisho wa kipindi hiki, ili tuweze kufahamu mengi ambayo Baba ametuandalia katika kumfahamu yeye na kufahamu utume wake. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali yoyote, kwa niaba ya waamini na watu wote wenye mapenzi mema, nipende sana kukutakia heri, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa ajili ya hili jambo kubwa sana ambalo amelifanya katika maisha yako, ambayo maisha yako hayo yako binafsi yanakuwa pia kwa ajili ya kondoo ambao uko nao kila siku ukiwachunga. Jubilei ya miaka 25 ya uaskofu si kitu kidogo. Tunakupongeza na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba uendelee hivi na utume wako wa kila siku.
Asante sana.
Na pengine katika nafasi hii, kwa niaba ya watazamaji wetu ambao wanafuatilia matangazo haya, wengi tunatamani kumfahamu Baba Askofu Severin Niwemugizi ni nani, ni mzaliwa wa wapi?